Amjambo, amjambo, amjambo wananchi wakaaji wanaopatikana kwenye eneo ya teritwari ya Fizi, vile vile bila kusahau teritwari ya Uvira na Mwenga pia. Ninakuja kusema hii voice ni asubuhi ya leo, siku ya 4 tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Ninaanza mwaka wa 2026 ambao tuliusubiri sana na hii voice. Na voice hii ninaituma kwa watu ambao nataka niwataje hapa. Voice hii ninaituma kwa FRDC, pia voice hii ninaituma kwa wazalendo ambao wanapatikana mu territoire ya Fizi. Ninaanza na FRDC. Kabla sijasema, nitasema jina langu. Mimi kwa jina naitwa Ibonja Etao Ilunga, chef coutumier, na mara nyingi sana watu wananiita Nabii Mbembe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, pia ni mtumishi wa umma sawa vile chef de village, na tena mimi ni mwenyekiti makamu wa kamati ya wa chef de village bote ba territoire ya Fizi. Siwezi nyamaza ninapoona jambo ambalo aliendi vizuri. Tuko kwenye safari ya kusensibilize bamwami pamoja na babiana kuangalia hili jambo ambalo linatukabili la vita ya nchi yetu, kunyang'anywa na kukatwa na Wanyarwanda na kugandamizwa na Watusi. Tuko kwenye hizo jitihada sisi wami wa teritwari ya Fizi tangu pale vita vilivyoanza Bunagana, na tukashirikiana na serikali ya Kongo kwa ajili ya kutafuta namna gani tutaproteje hii balkanisation yenye Rwanda iko na tuforce sisi Wakongomani. Lakini kitu cha kushangaza sana ke tunapata leo sisi hii tarehe 1 ambayo tunakuja kusema, tunakuja kukuambia wewe komanda wa FRDC mwenye uko pale Mboko, tafadhali sana, hii kipindi iko kipindi yenye watu wengine wamechoka akili. Ingekuwa vizuri sana umwachilie huyo mwami ambaye unamfunga hapo Mboko kwa ajili ya usalama tu, ama kwa ajili ya securite na renseignement. Mnaweza kumshika siku moja na mkafuatilia, mkaona huyu mtu hana shida, mnamwacha. Huyo ni mwami wa Bakechi wa pale Lusambo, mnamfunga ni kumuonea. Huyo sio M23. Hivyo vyote vya Mungu mnamzingishia hapo ni vya bongo. Yeye huyo alitoka akaenda kuacha familia yake Burundi na anarudia tena huku Kongo. Hajafanya hata wiki mbili Burundi. Lakini nyinyi wamoja kati yenu mumetoka kuanza Bunagana, muko mnakia mnakimbia, muko mnaacha nchi wazi. Kisha mnakia fika huku Fizi mnataka anza funga bamwami. S'il vous plaît, na kupatia tafadhali sana kabla babembe habayakuya kukugeukia mubitu vingine usikie kusema vibaya. Muache huyo chef de village mwenye unafunga hapo, hana kosa, munamuzingishia. Musikie ingia mu mambo ya kutime yenye iko huku kwetu Fizi. Karibia siku 4 munamtia mwami mu prison, mukasho, hakuna sababu yoyote ya kumfunga. Watu wote ambao wamekimbia wameambiwa warudie, kama na yeye naye amerudia. Unajua watu wangapi walikimbia? Mbona gouverneur mwenyewe amekimbia mpaka sasa hivi hatujui kwenye ipo. Siku atakuja utamfunga. Wakubwa wangapi wa jeshi ambao wamekimbia na wamesharudi? Mwache mwami, hana problem. Tafadhali sana. Tena hatutakuwa na pesa za hakuna pesa za kukupa eti kwamba mulipe pesa hivi, hana kosa yoyote. Na kama mtapenda watu waende ku justice juu ya probleme, basi tutaenda ku justice juu ya nini?
Vitu vya kuzingishiana, watu wamesha kuonyesha haupendi kusikia. Leo ninakuja nikwambie na watu wengine wasikie, maaskari wenye bako Mufizi, fujo zote zenye mlikuwa mnafanya fanya kule Uvira, kupiga masase, kuua watu, kufanya fanya vingine, désormais hii ni sauti ya mwami parmi ya bami ba territoire ya Fizi. Tuko tunafanya défense kwa ajili ya kuziwia adui. Tulitoka huku Fizi, batoto yetu balienda kufunga défense kule Makobola, kule Luvungi miezi 9 kusaidia serikali. Ni batoto yetu sisi tulitoa, na serikali ilikuja kutulomba sisi kuja kubasaidia mweye. Munakuja munakimbia huko kufika Makobola, batoto yetu tena banaanza défense na serikali inatuma baaskari bengine banakuja banatusaidia. Tunabalomba tafadhalini sana, hapa territoire ya Fizi hatupendi hivi vitu vyenye muko mnafanya vya kupigapiga masase ovyo, vya kuua batu, kuingilia batu mumanyumba. Muache hivyo vitu mbele ya wakati. Tunabalomba hivyo basoda ba FARDC. Tunakuwaka na basoda muFizi, tuko na Colonel Makelele, ni commandant sous secteur wa basoda ya FARDC. Hatuyagombanaka naye na apigaki masase ovyo ovyo hivyo, lakini wakati mnakuya mnajaa bengi mumingini, muko munatracasser batu, kunyang'anya batu matelefone, kuingilia batu mumanyumba, hiyo bitu sisi Babembe tunakatala. Hii ni sauti ya mwami wa asili wa Bubembe, parmi ya bamwami bako mu Bubembe. Tunabalomba hicho kitu muache, bisikie kuleta vingine. Mwe mnakia kutanisha huku babiana betu bako na mabunduki na njo zenye ziko zinapigania vita, zinasaidia mwe basoda. Kumbe muache kunyanyasa bazazi yabo. Batu bako banarudia benye balikuwa banakimbia, mwe munaanza kubafunga na kubaundia mainfraction za kutega mabombe. Na parmi ya basoda kuko bengine baligeuka geuka na balikuwa banatega mabombe huko Mauvira, bilijulikana. Tafadhali, s'il vous plaît, ninakuja kusema kwa ajili ya bazalendo ba Mai Mai, hatupendi batu bapigane. Ngoma Mzito anafanya opération zake mu territoire ya Fizi, ni Mufuliro, ni Munyindu, ni Muvira, ni Mubembe. Tunatumika sisi sote kwa pamoja tangu vile gisi tulianzaka zamani na Babidarira na wengine Bafulero balitumika pamoja na bazee ba huku kwetu Fizi. Kumbe tunalomba hivi, heshima, kuheshimiana ni kitu cha mzuri sana. Hakuna mtu anakatala FABB kuwa mouvement na hakuna mtu anakatala CNPSC kuwa mouvement, lakini pamoja na yote sasa, mubale bakomanda ba ma mouvement mujue kuko umoya njo banamuita William Amuri Yakutumba, njo mkubwa wa benzake bote, na bote bakomanda banajua balifanya vya kwanza Baraka wakati balikutananaka na badéputés ba Uvira, bote bakakubali Yakutumba njo komanda wabo. Bakafanya vingine Fizi, sie bote tuko pale, vice gouverneur anakuya kulomba basoda, bakasema Yakutumba njo mkubwa yabo. Banaenda Uvira kule mizozo mizozo, banasema Yakutumba njo mkubwa yabo, na mpaka hivi vita inakuya, Yakutumba njo alibakia kufro na njo mkubwa yabo. Kwa hiyo mtumike mwe wote mzuri kwa lengo moja, mkijua katika kazi ya kijeshi watu wanapaswa kuwa na ordre na discipline militaire. Msitupatishe aibu, mulijitoa sawa vile bapambanaji baguerriers, munatetea kwenu, lakini wakati tena mko munaanza kushambulia raia, munaanza kunyanyasa raia, hilo jambo halitakubalika. Nasema kwa sauti ya bamwami, ba chef de village, ba chef coutumier ba territoire ya Fizi, tunabasi Bishambuke, tafadhalini sana, tunakatala makamba. Basoda bangine bamingi ba magroupe hapa balikuwa besha kwa maubwari, banaanza ngua kupanda maboti baende Tanzania. Na banaume, huyo baba yenu mwenyewe Ngoma Mzito anaikalaka yake kupori. Baba yenu mwenyewe Yakutumba anaikalaka kupori. Rene banaikalaka kule njo kuvita. Sasa hiyo makamba yenye mwe mnapenda kutiatia mu mabarabara, hamuoni kwanza hali gisi iko. Nilipanda barabara ya Sebele, kutoka Sebele kupanda Fizi jana, nilikuta makamba zisha kuwa kama ine. Tafadhali sana, hatupendi fujo, mtoshe makamba yenu. Banaume bako banangoelewa kule bunga, mie peke nilitoka kufro, niliona bunga, serikali iko inapana bunga, ba diaspora ba Kifulero ba Kibembe bako banatosha bunga banabapatia.
Mie peke nilisuivre mzalendo mmoja ya Kutumba iko napata kikombe na nusu asubuhi, kikombe kimoja na nusu cha unga asubuhi, magharibi anakula. Wewe unaweza shindwa na kushiba na kikombe kimoja cha unga, kikombe na nusu cha unga, eh? Lakini mnataka kusumbua raia, mnataka kusumbua watu na kutukanisha wakubwa zenu. Mimi nilimuuliza mzee William Amuri, ile kamba iko pale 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 Malinde tena inatoka kufanya nini? Mzee William komanda wenu akasema, niliuliza wakasema ni Arene, na nilisema na Rene akasema ye naye hajui ile kamba. Sasa hivi nasikia Toronto anasema kama makamba mko mnasema sema jina yake haiko yeye. Mnataka nini na raia? Ngoma Mzito bakimuuliza anasema kwanza yeye mwenyewe kuna wakati anakuja mpaka anakuja anatoa zingine. Mnataka nini nyinyi maaskari? Mnataka kuchonganisha watu kwa nini? Kumbe wa maji maji wazalendo, mutoshe makamba yenu mbele ya wakati. Batu bangaliki na adui hapa karibu, angaliki na sukumu arudie kule, mwe mnaanzana na makamba. Mwache hivyo. Na bale benye bako mu makundi zenye aziko mu ordre. Juu tunakuja kugundua kuko makundi zingine zinaota tu huku manyumbani, lakini zina mlengo wa ya kutumba, zinajitapa sisi ni CNPSC. Kundi lingine tu linaota kijijini, lakini halijajulikana na FABB, linajitapa sisi ni wangoma nzito. Kumbe ni kutaka kuchafua wakubwa zenu na kuwafanya watu wakose kuwa naelewana. Tunawaambieni tafadhali sana. Leo ni siku ya bona na kuendelea. Hatupendi tuone makamba zenu mu mabarabara, mtutoshee. Na hizo kamba zitafuatiliwa. Ni sauti ya Nabii Mbembe, Chef Coutumier. Merci.